Baada ya kusubiri kwa zaidi ya miezi miwili, hatimaye familia ya marehemu Salama Nyamvula ilipokea mwili wake kutoka Abu Dhabi, Saudi Arabia, tayari kwa maziko. Lakini huenda mwili huo ukasalia kwa muda mrefu katika chumba cha maiti cha hospitali ya Pandya jijini Mombasa, kwani hakuna ripoti kamili ya matibabu kutoka Abu Dhabi, ikizingatiwa kuwa Salama aliaga dunia katika mazingira ya kutatanisha.
Mwili wake daktari hakuweza kuufanyia postmortem kwa sababu haukuweza kuandamana na medical report kutoka maeneo ya Abu Dhabi.
Ule mwili umekaa kule miezi 2 na wakati unapokuja hapa siku 2 kabla waliweza kutia dawa ambayo kwamba imekuwa ni ngumu kwa upasuaji kuweza kupata zile ripoti kamili za hali halisi ya kifo cha huyu msichana.
Salama mwenye umri wa miaka 24 aliaga dunia tarehe 24 Oktoba baada ya kuhudumu akiwa mfanyakazi wa nyumbani kwa kipindi cha wiki moja baada ya kuwasili Abu Dhabi.
Alipoenda zake amekwenda ka wiki moja, wiki ya pili tukasikia kifo tayari. Kasema sasa mtoto wangu na yeye alikuwa hata huku si mgonjwa na hata amekwenda pimwa, huu ugonjwa umetoka na wapi?
Salama asizikwe mpaka tujue Salama amekufa na nini, na kama ameuawa ameuawa kwa nini. Haiwezekani Salama aende tu baada ya siku 3 ajiue. Ansila tuliambiwa amejiua, Esther wangu tuliambiwa amejiua. Yaani watoto wetu watatoka Kenya wakifika Arabuni waenda kujiua.
Seneta Mbura anataka mabalozi wote katika mataifa ya Uarabuni kufutwa kazi kwani hawawajibiki ipasavyo.
Ambassadors wote walio Saudia ambao wako UAE wote wamelala. Wakenya wanakufa wanabeba mili wakileta, hawana haja hata ya kujua amekufa na nini.
Wakala alimsaidia Salama kuelekea Abu Dhabi hajulikani aliko, kwani tangu kujua kuwa Salama aliaga dunia alitoweka.
Tufungulie si wenyewe pia tuangalie mwili umekaaje. We are the witnesses.
Diana Rose, QTV.
Still we have government in place kama vile ulikuwa umezungumza.